Tumia mamako pesa na una bibi.
Tuma, tuma, heri ukufe na uende ukakufe, uende kama uko kwa sanduku.
Umejua mamako anakuambia nini? Urudi nyumbani. Anataka kazi yako hizo juu hujawahi tumia pesa. Alafu mwanaume kamili anafaa kuwa na vitu ngapi?
Mwanaume kamili anafaa kuwe na gine, hiyo ndio hatujasema, lakini wacha niseme, wacha nihesabu.
Hujui mwana
Mwanaume kamili unafaa ukuwe na kitambi. Mwanaume kamili unafaa ukuwe na magine, the production system ikuwe ina gine ina welle.
kitambi.
Mwanaume kamili unafaa unakuwa na opesha ya Chelsea. Hiyo ni mwanaume kamili.
Mr. Kimbikimbi, mwanaume kamili anakuwa na pete moja.
Anafaa kuwe na opete nne. Hiyo ni nywandruok, hiyo ni nywandruok.
Hiyo ni kwani wewe ni msichana.
Hiyo ni nywandruok bwana.
Alafu hakuna. Sasa nasema tena. Mwanaume kamili omba. Nyamaza sasa niongee na hao wanaume.
Ongea na
Wanaume wale wako hapa, mi naomba sana. Kennedy songa songa. Naomba. Omba vitu ngapi? Mbili. Omba Mungu akupee vitu ngapi? Mbili. Kama sana sana akupee vitu mbili. Lakini ukikosa mbili akupee moja. Akupee bibi tatu, akupee bibi, akupee pesa na kupesa akupee nguvu ya kiume. Unaona?
wacha nikwambie, wacha nikurekebishe, wacha ninyamaze nini, tuko kwa interview.
Usi wewe nyamaza.
Heshimu kamera. Mwanaume anafaa pewe sura mbaya, akuwe sura mbaya na kuwe na pesa. Hiyo ingine itafanya kazi. Ukiwa uko na sura mbaya na uko na pesa, nguvu ya kiume itajileta tu, itakuwa inajigenerate. Ukienda uvute pot, ukule na mitoo uchanganye, nguvu ya kiume direct. Na hiyo nguvu ya kiume we make sure ukule unga ya GMO, ukiginene to rude rude rude.
Mr. Kimbikimbi. Umeshaona? Kweli umeshaona mtu amepelekwa kwa mother in law. Hana pesa na hana nguvu ya kiume.
Kwanza wacha nikuulize, mumesimama na mother in law hivi, alafu ile siafu tomorne inaingia inauma hapa kwa long, imeshikilia hapo. Mother in law naye anaongea akikuangalia macho, tulia tulia.
Achana hiyo maneno. Nakumbuka.
Mother in law anakuangalia macho, unajaribu kumwekori ai ngwekruoke, unajaribu kujifanya mother in law naye anakuangalia kwa macho, unaona hiyo situation inabidi unaambia mother in law, unarusa simu huko sindwe, na mother in law akiangalia, unaingiza mkono na uwa tomorne.
Mr. Kimbikimbi.
Yes.
Nataka unipe three characteristics
Eh.
ya wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni ya Wahindi.
Ai, kitu ya kwanza lazima wakuwe na ndevu na wamekonda kichwa.
Eh, unanitusi.
Ah. Kitu ya pili, hao ni watu hawana pesa, wanasota, wanavaa longi yenye imeraruka kila mahali.
Oyo, Kimbikimbi, mimi nimelipwa, hao wote watakunywa uji.
Eh.
Uji, uji.
Ah, hiyo wacha kutangaza. Wewe uko na pesa.
Eh,
Jana nilikuwa na Orengo, nimekutangazia. Ah. Jana nilikuwa na Orengo, nimekutangazia wewe.
wewe uko na wivu na pesa yangu.
Sindwe, wewe huna pesa.
Mimi nasema characteristics za wale ambao wanafanya kazi kwa muhindi wanakuanga na kiatu moja.
Eh. Moja, wacha matusi bwana. Wacha matusi. Hii ni Timberland bwana. Hii viatu imetoka mbali, ni nini? Chunga mdomo yako bwana.
Mr. Kimbikimbi, salimia raia
Kwanza nanunua uji. Raia pokeeni salamu.
kutoka kwa nani
Akimbo Ratego, kimbi kimbi.
na nani?
Anaitwa Songa Songa, si usonga. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Sawa.